Ah, Lecho. Ah, nyama imenona kwa kweli. Sasa sikiliza nikwambie.
Kwani wewe nani?
Unataka kujua mimi ni nani?
Wewe nani?
Mimi ni yule yule mchukua roho. Nimetumwa kuja kuchukua roho yako.
Kuchukua roho yangu kupelekea wapi?
Yaani naichukua tu roho yako na ondoka nayo. Tunakupeleka kwenye maumivu ya milele.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu babu mzaa babu yako aliweka agano na sisi. Babu yako aliweka agano pindi alipokuwa anahitaji utajiri mwaka 1922. Alikuja kwetu akatupigia magoti akisema, jamani, ninahitaji utajiri wa gharama yoyote. Kwa hiyo ndani ya gharama alizokuwa anazifanya alisema kwamba atatoa chochote kilichokuwepo ndani ya familia yake. Alivunja masharti, na baada ya kuvunja masharti alijua hatatukimbia sisi moja kwa moja, lakini ilishindikana. Tulimpata yeye na bado yamini yake ilikuwa bado inaendelea. Kwa hiyo hata ukiangalia mjomba wako aliondoka juzi, ukiangalia shangazi yako, wote wale ambao walikuwa kwenye ukoo wake wameenda, ni sisi ndo tunakuja kuwachukua. Kwa hiyo safari hii umebaki wewe pekee ambaye tunahitaji kuja kumalizia sadaka yetu.
Kwa hiyo inamaanisha mnakuja kuniua na mimi?
Hatukoi, tunachukua tu roho yako. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kimeisha. Huko duniani hautokuwepo, mbinguni kwa Mungu hautokuwepo, utakuwepo kule kwenye moto.
Hapana bwana, hapana. Au maagano tu bora yaishie huko huko. Mimi
Sasa nimekuja kukupa taarifa, una miezi michache sana ya kuenjoy uasherati, uzinzi,
Miezi michache.
kufanya mambo ya uchafu chafu, kwa sababu hata ukifanya mambo mema hautaweza kufika, hautoweza kutukimbia sisi. Sisi ni lazima tutakuchukua, aidha baada ya miezi 7. Baada ya miezi 7 tutakuchukua, na tukishakuchukua basi itakuwa imeisha. Kwa hiyo kama ulikuwa unazini, kama ulikuwa unachukua wanaume za watu, kama ulikuwa unaua, kama ulikuwa unafanya abortion, yani unatoa mimba, yani kama wewe ulikuwa unaenda mtungo na vijana wa ovyo, nenda kafanye hivyo ili umalize dunia hii salama.
Nini kimetokea? Hichi kifua kimetoka wapi? Lakini hii ilikuwa ndoto au kweli? Ndoto gani ile?
Wangu Recho, naendelea kukusisitiza, naendelea kukukumbusha, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Amini katika maombi. Achana na hayo mawazo ya kwenda kwa mganga.
Yaani swala lenyewe lilivyokaa, lenyewe linaonyesha la kishirikina tu, na lenyewe litaisha kishirikina hivyo hivyo. Yaani kwa vile yeye ameamua kuniloga na mimi namalizia. Mimi nahisi kama nitakuwa nimelogwa kweli. Nahisi afu pia kuna rafiki yangu mmoja hivi amenipigia ameniambia kuna mganga mwingine mpya anamwamini.
Oh.
Ndio nataka niende huko nikaangalie na huko.
Na kuhakikishia ukienda huko unapotea. Na ipo siku utakuja kuniambia na kushukuru dada yangu. Yaani na kuhakikishia ukienda huko unapotea. Nenda kwenye maombi. Maombi ndio suluhisho. Mwambie Mungu mahitaji yako. Kama wao wameenda kwa waganga, yupo Mungu ambaye anaweza yote. Unajua Mungu kama aliweza kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, hata hao waganga aliyowaumba ni Mungu. Kwa hiyo hawawezi kumzidi Mungu. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu. Yeye ndio mwenye mamlaka ya juu zaidi. Mwambie yeye, huo uganga, huo uchawi, huo ushirikina waliofanya utashindwa. Amini tu katika maombi, hakuna kisichowezekana kwenye jina la Yesu. Inawezekana kabisa tatizo lako hilo likaisha kwenye maombi. Mwamini Mungu anaweza yote. Umenisikia mdogo wangu?
Najaribu kukuelewa hapa lakini naona ni ngumu ngumu ngumu. Ila hamna namna, itabidi tu nijitahidi niende kwenye maombi huko nikaangalie.
Ewa, hapo sasa utakuwa umefanya vizuri. Nenda kwenye maombi. Utakuja siku moja kunishukuru. Nenda kwenye maombi. Hakuna jambo lisilowezekana.
Sawa dada yangu, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ni mahali ninapokea wagonjwa wa aina nyingi, lakini sasa wewe ulivyokuja, tulivyoelekea kwenye kutoa vipimo vya kwenda kupima maabara, tumeona kwamba una chembechembe za kansa, na hizi chembechembe za kansa, kansa, usiogope kansa. Kansa hii ulio nayo imeshatembea mpaka imefika kwenye stage 3. Sasa na kwa kuwa imeshafika kwenye stage 3, kwa kweli tiba ya hapa Tanzania ni ngumu. Unatakiwa tukurify uende India.
Yaani nashindwa kuelewa kansa imetokea. Yaani ni mwezi tu ndo nilikuwa naumwa, mwezi tu.
Unajua watu wanaugua wakifikiri ni mwezi tu, kumbe wamekaa na kitu muda mrefu. Na pia haya magonjwa saa nyingine ni magonjwa ya kutupiwa. Unajikuta kwamba haya magonjwa unayapata bila kujua umeyapataje. Mtu anaweza akakutupia kwa njia nyingi. Ukaenda ukapimwa ukakuta una kansa, au ukaenda ukapimwa unakuta una ugonjwa mzito zaidi ya huo, lakini wewe umeonyesha hizo dalili zote za kansa. Ili Mungu akusaidie na kukuokoa wewe, usimuache Mungu, uzidi kuomba, uingie kwenye maombi. Mungu huwa anasikia. Kwa mfano, kuna ile Zaburi ya 112 inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wewe usiache kuomba. Unaweza uende India ukafika kwa ajili ya matibabu. Kwa ajili wewe unamtumainia Mungu, unakuta kwamba hiyo shida inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo zidi kumtumainia Mungu. Unajua kwamba zamani babu zetu walikuwa ni watu wanavaa maroho ya ajabu. Sasa yale maroho yanaendelea kukufuatilia. Lakini kama ukibadilika ukarudi ukamwona Mungu na ukapanda madhabahuni kumwambia Mungu, huu ugonjwa mimi siujui, kama umetoka kwa babu wa babu, tunaomba usambaratishe, Mungu anaweza kafanya hicho kitu. Lakini huku ukienda India kufanya nini? Kupata matibabu.
Basi sawa dokta, nimekuelewa.
Naomba unielewe, na hii karatasi nakupa hapa, naomba ukienda nayo uende kwenye kitengo cha kutibu kansa, na kuandikia hapa kwa dokta ambaye anatibu mambo ya kansa. Ukienda pale, kifika huko India uwape, watakutibu. Lakini lengo lako kubwa Mwamini Mungu aliyoko juu.
Sawa dokta, nashukuru.
Yeye Mungu ndiye atakayeweza kukutoa.
Sasa kwani haya maradhi nimeyatolea wapi? Yaani mara moja tu hivi eti kansa ishakuwa sijui stage 3 huko, mimi hata sielewi. Imekuwa ghafla. Matibabu yenyewe ndio hivyo bei. Sasa mimi ndio jamani, Nauli tu yenyewe sina. Hiyo matibabu hela yake natolea wapi? Haya maradhi mengine haya. Ngoja tu nianze zangu kufanya ibada hapa, niende kanisani, katafute mchungaji aniombee au tu nijiombee mwenyewe. Maana mchungaji naye anaweza akataka hela na asiniombee kweli. Bora hata Keti alivyonishauri nijiombee tu, nianze kuokoka. Hamna namna. Inabidi tu nifanye hivyo.
Leo nataka nikuonyeshe maombi yasiyoshindwa, failure proof prayers, maombi ambayo hayawezi yakashindwa. Yaani liweje, ni lazima una uhakika utapata majibu. Sikiliza mtu wa Mungu, maombi ni fursa ambayo Mungu amekupa wewe, inayokutofautisha wewe na mataifa. Maombi ni fursa ambayo Mungu amekupatia wewe na mimi, ambayo inakutofautisha wewe na mataifa. So tumia vizuri fursa yako ya kuomba. Ni fursa.